Itenge 10% ya pato la ndani kwa mikopo ya makundi matatu. 4% ya pato la halmashauri liende kwa vijana, 4% iende kwa kina mama au mabinti, alafu 2% iende kwa watu wenye ulemavu. Kila halmashauri. Hii mikopo imekuwa ikitolewa, lakini kuna vijana wengi hawaelewi kwamba kuna mikopo hiyo ipo katika halmashauri mbalimbali, na wanufaika ni Watanzania kama sisi. Kwa hivyo lazima uelewe kwamba kwenye local government 10% inakwenda kwa vijana. Ukijiorganize mapema, the more unavyotoka hapa uwe tayari umeshatafuta nini cha kufanya. Na nimesema hiyo ni chache, lakini ukienda sehemu zingine, nimeandaa event hapa wiki 2 zilizopita, nikawaita watu wa CRDB wakaja, na kuna kitu kinaitwa Imbeju. CRDB wanatoa mikopo. SIDO wanatoa mkopo ambao kwa mwaka ni mkopo wao ni 7%. Kuna mabenki yana asilimia kubwa sana ya mikopo ambayo kwa watu wanaoanza ni ngumu, lakini kuna baadhi ya sehemu ambazo zinaweza zikakusaidia kuweza kuanza kwa urahisi. Kwa hivyo lazima uwe mchakalikaji, lazima uwe na plan B. Kazi chakula cha huyu mnyama huwa ni nini? Swala, si ndio? Lakini kuna kipindi mambo yanakuwa magumu, anakosa chakula chake halisi, afe njaa. Anaamua kwamba sitakufa nini? Njaa. Hapo ameenda mtoni, amevua samaki. Ndio plani B hizi tunazozungumzia kwenye maisha. Haziko kwa binadamu tu, zipo kwa viumbe vyote. Sasa ufe njaa kwa sababu swala amekosekana, yeye akagundua kuna kambale mtoni. Kwa hiyo lazima uwe na mindset ya ameeleza dini hapa na wenzangu pia wameeleza. Lazima ukubali kufanya, kubali kuchafuka. Mwambie jirani yako chafuka ili uishi. Maana kuna watu wako too structured. Ungeniona mwaka jana nilipokuwa Songea, nilikuwa na jeans, siko hivi, na jeans na t-shirt, muda mwingine na yebo yebo. Nafukuzana na kazi. Ndani ya mwezi mmoja tengeneza milioni kadhaa, weka kwenye investment zingine, narudi. Inanipunguzia ule mshahara wangu? Haipunguzi. Moja ya changamoto, nilikuwa nasoma ripoti ya ILO ya kutoajirika kwa Watanzania ni tuko too structured, too structured. Yaani wewe unajua kabisa mimi ni mwalimu tu wa Kiswahili, mimi ni mwalimu tu wa Kiswahili, mimi ni mwalimu wa historia. Hii dunia sasa hivi iko very wide. Unaweza ukajikuta unafanya vitu ambavyo haukusomea darasani ila una passion navyo. Sawa? Kwa hiyo uwe na passion, lakini pia vile vile kubali kupambana hasa unapoanza. Top performing areas of investment na biashara zinazofanya vizuri. Ukitaka kufanya biashara, angalia sokoni nini kinafanya vizuri. Kuna maeneo hapa, hizi slide nitagawa, kwa hiyo wala tusikimbizane sana, lakini fedha imejificha wapi? Biashara gani zinazofanya vizuri? Katika hizi ni sekta 10 zinazozalisha mabilionea wengi duniani na ndipo watu ambapo wamewekeza sana. Sehemu ya kwanza inayozalisha mabilionea wengi duniani ni finance and investment. Watu walioweza kuwekeza kwenye finance and investment. Dunia ina mabilionea 2153, lakini 310 wametoka kwenye hiyo uwekeza, kwenye hiyo area ya kwanza ya finance and investment. Fashion, retail, manufacturing, technology. Maana yake nini? Ndipo fedha nyingi zinakopitia huko. Baadaye nitawaelekeza nini ambacho nimekuwa nikifanya siku za hivi karibuni. Lakini Afrika kinachoongoza kuzalisha ajira nyingi, lakini pia kinacholeta mapato makubwa, ya kwanza ni kilimo. Kilimo. Na kilimo sio lazima ukalime, unajiweka kwenye mnyororo wa kilimo. Kwa mfano mimi nilijaribu kulima lakini nikagundua Musa siwezi kulima. Yaani hii kilimo cha kuangalia mvua, cha kutegemea mvua, it's very risky, ni gambling, unacheza gamble, yaani ni upato. Lakini kuna processes nyingi, wanasema mnyororo wa kilimo, agricultural chain. Angalia unaweza ukajichomeka wapi. Kuna muda sasa utoshi, siwezi nikaelezea mnyororo wa kilimo, lakini najua mnafahamu. Kuna mtu anaweza asilime lakini akawa anauza mifugo kwa wakulima. Kuna mtu mmoja Alikuwa na visa vingi kwa sababu na train maeneo mbalimbali. Alianza yeye kuwauzia tu wakulima mifuko. Anaenda kiwandani anachukua mifuko kwa mali kauli, anaenda kijijini, anafika anauza mifuko ile kwa 800 800 800 800, anamaliza mzigo wake, ana mifuko 1000, anarudi kiwandani tena. Bora ana jina zuri na anamdhamini. Sasa hivi anafunga fuso ya mifuko, anapeleka wakati wa mavuno. Yuko kwenye kilimo. Kuna mtu kwenye kilimo yeye kazi yake ni mbolea. Kwa hiyo kuna vitu vingi kwenye kilimo, lakini haya ni maeneo ambayo yanazalisha ajira nyingi na ni maeneo ambayo watu wengi yanazalisha fedha nyingi kwa watu wanapowekeza. Mimi na passion sana na kilimo, kwa hiyo nimekuwa nikifanya hiyo na masuala ya finance, baadaye nitaeleza. Lakini popote unapowekeza technology, atakuja kutufundisha hapa mtu wa digital. Technology pia ni kati ya vitu startup business nyingi zinafanya vizuri sana. Ni kati ya top 10 sectors zinazo perform vizuri, lakini kwenye kutumia teknolojia vizuri. Sasa nataka kueleza mambo machache. Kwa nini wasomi tunaferi sana? Duniani kuna aina nne za elimu, nimesoma katika kitabu kimoja, sio kitabu kimoja, zaidi ya kitabu kimoja. Kuna aina kuu nne za elimu duniani. Wasomi wengi tuna elimu za aina mbili. Elimu ile ya kwanza tunayoanza nayo unapozaliwa na kwenda shule inaitwa scholastic education. Hii ni elimu ya msingi na kufundisha zile KK tatu, kujua kusoma, kuhesabu, kuandika, the basics ile. Ndio elimu ya kwanza. Ukishamaliza ile unaenda kwenye aina ya pili ya elimu inaitwa professional education, elimu ya kitaaluma. Hapo sasa ndio tuna walimu, tuna madaktari, tuna lawyers, tuna profession mbalimbali. Hizi elimu zote zinapatikana darasani. Changamoto kubwa, kwa nini hatupigi hatua kwenye masuala ya kitaaluma, kwenye masuala ya kimaisha, sio kwamba hatuna elimu. Hizi elimu mbili zinafundishwa sana darasani na wote hapa tuna profession kadhaa. Lakini elimu ya tatu inaitwa personal development education, elimu ya maendeleo binafsi. Sasa hapa ni soft skills kama watu wa Graduate with Plan B walichotuletea. Hapa sasa sio kujifunza ualimu, sio kujifunza udaktari, ni mambo ya maisha, soft skills, vitu kama discipline, vitu kama mindset, vitu kama communication, networking. Nitakuja kueleza hapa kina Dr. Ashura. Uongozi, manage muda, emotional intelligence. Mtu unaweza ukawa mzuri sana lakini hauwezi kufanya kujiajiri au hata kuajiriwa, kwa sababu changamoto kubwa, una tatizo kubwa la emotion. Hauwezi kuconnect na mtu, hauwezi kuteam up na mtu, umezoea kuwa peke yako tu, hauna networking skills. Sasa hivyo ni vitu ambavyo hutafundishwa darasani networking skills, unafundishwa na maisha na unafundishwa na semina kama hizi. Kwa hiyo personal development education ni muhimu sana. Wasomi wengi tuna kiburi, ukishapata professional education unasema ya nini? Mimi hapa nina degree ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, nina masters ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, nina pre-doctoral certificate, diploma ya Ubelgiji, nina PhD ya Uswizi. Hii dunia hii inahitaji vitu, kuna vitu fulani ambavyo mimi nikienda shamba naenda kujifunza kwa watu wa darasa la saba, na sisemi na PhD pale. Soft skills. Kwa hiyo personal development ni aina ya tatu ya elimu, lakini aina ya nne ya elimu ambayo wasomi tunaikosa sana, inasababisha tushindwe kujiajiri, ni elimu ya fedha. Elimu ya nini? Ya fedha. Financial education. Elimu hii inakufundisha kusimamia fedha. Wote najua kama utaajiriwa hapa utaishia kujiajiri, lakini lazima kila mmoja wetu aim kuwa na elimu na the basics. Sio uwe na CPA, uwe na the basics za masuala ya kifedha. Hatutarajii hata kama utajiajiri au uajiriwe ufanye kazi mpaka kufa. Tunatarajia kwamba ukiajiriwa, ukipata fursa ya kuajiriwa, tafuta nafasi ya kuajiri wengine. Kama tulivyoingia sisi kwenye ajira, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeniajiri, lakini kuna watu ambao na mimi nimewavuta na waajiri na walipa mshahara unaozidi mshahara wangu wa mwezi. Tukifanya hivyo ndio tutasaidia kupunguza gepu la La nani. Sasa unawezaje bahati mbaya sana elimu ya fedha haifundishwi shuleni. Ndio changamoto kubwa sana. Wengi boom letu la kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu hapa tayari lilikuwa ni mtaji. Wengi. Mimi biashara yangu ya kwanza nimeanza nikiwa undergraduate stationery. Nilichukua boom langu nikaongeza kidogo nilichokuwa nimejikusanya kusanya mtaani, nikaenda nikanunua mashine, nikaweka, nikaomba sehemu bwenini kwenye corridor, chumba fulani nikakirenovate, nikakiwekea hapo kama stationery. Nikaenda nikaomba usiara. Usiara naomba ili niwe napewa madesa na walimu. Wakati huo madesa walikuwa wanatoa. Kwa hiyo watu wote wanakuja kuchukua madesa, mimi usiku na print madesa, asubuhi nauza. Ndio biashara ya kwanza ile, na nilianza na shilingi 450,000. Boom, nilikuwa najua nikiprint, nikiduplicate madesa ya watu 200 wakaja wakachukua, kesho sitaweza kula. Nakula. Kwa hivyo elimu ya fedha, usiseme sina mtaji. Kuna mtu mwaka juzi alikuja akaniambia hana mtaji, nikamuuliza hiyo simu yako ni ya shilingi ngapi? Akaniambia 600,000. Nikamwambia unatembea na mtaji. Unatembea na mtaji. Uza hiyo, huu ndio mtaji wako wa kwanza. Akauza ile, akanunua mashine ya kutengeneza popcorn.